Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kurejea kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hizi kwa kina. Mtazamaji, sasa kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda sasa Raila Amolo Odinga na Martha Karua akaweza kurejea tena na kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Je, hili litawezekana ama la? Mtazamaji, kuna sababu chungu nzima ambazo zinafanya Raila Amolo Odinga na vilevile Martha Karua kuweza kurejea tena mwaka 2027, ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto anahitaji kiongozi ambaye ako na umaarufu mkubwa hapa nchini Kenya na kiongozi ambaye anaungwa mkono na watu wengi ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa yule ambaye ni Mheshimiwa Ruto mamlakani. Kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga endapo ataweza kupoteza nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, basi huenda akaweza kurejea tena 2027 na kuwania kiti cha urais. Na ambapo sasa endapo Raila Amolo Odinga atajaribu tu kutangaza kwamba anawania kiti cha urais, basi wakazi wa eneo la Mlima Kenya watamuunga mkono na huenda wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaweza kumpigia kura Raila Amolo Odinga ili wahakikishe kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaungwa mkono na Martha Karua ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Sijui unafikiria kwamba hili linawezekana ama labda ni uvumi tu, ambapo sasa baadhi ya Wakenya wanaomba kwamba Raila Amolo Odinga ashindwe nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC ili aweze kurejea mwaka 2027. Kwa maoni yako, unafikiria kwamba Raila anafaa kurejea tena ama unasema kwamba amechoka aende nyumbani?